Tunaondokaje hujapatana na mwenzio?
Ah. MP, hebu achana naye bwana, tuondoke.
Shem, subiri. Hebu angalia hii picha niliyopiga pamoja na rafiki yangu, alafu niambie huyu anafanania kuwa mke wa mtu au dada wa kazi?
Mama nyoka. Rafiki.
Aya Shem, naomba uniambie huyu anafanania kuwa mke wa mtu kama anavyodai au ni sababu tu za kutaka kuniacha?
Aise, huyu binti lazima nitampata tu na nitahakikisha dunia nzima inapata habari zake za kweli kumuhusu yeye.
Mzee wangu, sasa unapoelekea utakuwa chizi. Muda wote huko ndio ile picha. Yaani muda wote huko tu unalitazama ile picha lako.
Huyu binti ndo ameshikilia hatima ndoto zangu mzee. Alafu mimi simtafuti kwa lengo la utajiri wala simtafuti kwa lengo la kumzuru kama jinsi ambavyo watu wengine wanavyomsaka. Mimi huyu nikimpata, karia yangu ya uandishi wa habari inaenda kubadilika na naenda kuandika historia mpya duniani.
Haya, what if sasa kama hiyo picha sio halisi? Maana kumbuka wa mchoro na makisio tu.
Ha. Mimi mchoraji namwamini sana na hawezi kuchora picha tofauti na maelezo.
Sawa baba Nguva, nakuombea umpate.
Lazima tu nitampata mzee wangu, kwa sababu penye nia pana njia, na mimi nimeionyesha nia. Kwa Mwenyezi Mungu alichobakisha tu ni kunionyesha njia ilipo. Mzee baba, tuondoke, achana naye huyo.
Shem, baadaye. Acha sisi twende hivi.
Sawa.
Mume wangu, si unaona mambo ya mwanamke? Nadhani umejionea mwenyewe kwa macho yako. Yeye ndo aliyekuwa chumbani kwa mtoto na ghafla tu ametokea nyoka.
Kama alikuwepo ndani, mbona tumemtafuta na hatujamuona?
Na ndio maana kila siku mimi nakwambia KP mwanamke ni mchawi, lakini wewe huniamini.
Ah, mimi siwezi kuamini mambo ya kusadikika bana.
Basi timiza ahadi yako.
Ipi?
Jamani, si ulisema kwamba tukienda kupima na ikagundulika kwamba mimi sina HIV utamfukuza mwanamke humu ndani?
Ehe kaka, ulisema una update kuhusiana na Nguva.
Sina update zozote zile. Ila nilihisi labda wewe ndio utakuwa nazo kaka.
Wewe umenipigia simu umeniambia tuonane kuwa una update kuhusiana na Nguva.
Hamna kaka. Nilisikia sikia tu juu juu lakini nahisi hazikuwa habari za kweli.
Ah, okay, sawa.
Lakini kaka, labda tunikushauri kitu. Huyu demu ni vyema ukachana naye. Maana mwana ni demu jao kweli yani.
Anazingua sana. Tatizo lake yeye anataka muda. Alafu huo muda anaotaka mimi sina. Mimi niko busy kwa ajili ya kumtafuta Nguva.
Lakini pambana utampata.
Ya, napambana sana. Ila naona mambo ni magumu. Yaani hapa ningempata mtu mmoja anayefahamiana naye, basi kwangu mimi ingekuwa kitonga.
Ila mimi nahisi kama vile Nguva hayupo bwana.
Hayupo. Wakati mimi nilionana naye sokoni live, yupo mzee wangu. Tena hayuko mbali na maeneo haya. Yaani kiukweli da, ananumiza kichwa sana kaka. Yaani ananumiza kichwa vibaya mno.
We vipi?
Kaka, nilikuwa naweka vizuri nywele zangu. Huwezi amini zimeanza kunyonyoka.
Dogo, punguza wenge.
Sio wengi kaka. Alafu leo nimealisha mara mbili. Kaka, mimi ninao.
Wewe kinachokutesa ni hofu. Hauwezi kujijua kama una maambukizi ya HIV au hauna bila kwenda kupima.
Sasa kaka, nikapime nini wakati yule mkaka alinishika na kunibusu?
Dogo, mtu hawezi kukuambukiza kwa kushikana wala kubusiana, labda kama mmefanya ngono zembe mkapata michubuko.
Hatukufanya.
Okay, basi tuliza wenge. By the way, nimekutana na yule kijana akiwa anatoka hospitali kupima na majibu yake nimeyaona.
Yanasemaje?
Ndugu yangu, acha niende nyumbani kwanza nikapumzike. Maana nahisi kichwa changu kinaenda kupasuka. Mdogo wangu ananichanganya, demu wangu ananichanganya, huyu Nguva na yeye ananichanganya, yani
Da. Pole sana kaka. Ni vyema kwenda nyumbani kutuliza akili kidogo. Ila kuhusu demu wako, sikushauri uendelee naye. Tena ikiwezekana, kaa naye mbali kabisa, atakupoteza kwenye focus. Yaani kama unaweza mblock kabisa na namba yenyewe.
Ila bado nampenda kaka.
Achana masuala ya kupenda kaka. Yule demu hakufai. Yaani akujibisha vile mbele yangu. Wewe kuna namba yake, futilia mbali.
Eti eh? Ngoja basi niende nyumbani, alafu nitajua cha kufanya.
Basi poa kaka, na noma. Shem. Mambo vipi?
Safi tu Shem.
Shem, una muda tuonane?
Sina, hapa nataka nitoke niende kwa Dante nikamwombe msamaha. Si unajua tulipishana kwenye maongezi.
Sikiza Shemu, Dante kwa sasa hivi achana naye kwanza. Kwanza kwa jinsi alivyokuwa na hasira na wewe, leo hii ukimtafuta anaweza kufanya kitu kibaya. Mimi nataka tuonane. Jambo nataka tuzungumze ni muhimu sana Shemu.
Sawa, lakini tutaonana sehemu ya wazi, si ndio?
Yes, ni sehemu ya wazi. Wewe nielekeze tu ulipo, mimi nitakufuata.
Sawa.
Kaka, niambie majibu yake.
Majibu yake ni negative, kwa maana hana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Wewe, wewe. Pole sana mdogo wangu. Najua ni jinsi gani unavyojisikia, lakini sina cha kukwambia zaidi ya pole.
Sasa hiyo pole mimi itanisaidia nini?
Oh. Itakusaidia kuacha kutongoza tongoza dada wa wanajeshi.
Yaani nasema hivi, humu ndani leo hapato lalika wala hapato pikika mpaka utimize ahadi yako ya kumfukuza huyo binti humu ndani. Hey.
Naila,
Abent rafiki,
mwili wangu hauna nguvu, nahitaji kupata maji. Bila kupata maji nitapoteza maisha.
Ngoja nikakuletee.
Hapana Naila, sio maji hayo.
Kumbe ni maji yapi?
Hayo maji yako baharini, kwenye pango la mwisho karibu na mawimbi makubwa.
Unataka lini haya maji?
Natakiwa kuyapata leo kabla jua halijafunikwa na mawingu. Nikiachelewa basi maji yatapoteza nguvu yake.
Nitaenda kukuletea haya maji.
Hapana Naila, ni hatari sana kwa wewe kwenda.
Nakuhakikishia nitakwenda na nitafika utapona.
KP, mimi nasema hivi, mambo hayatokaa sawa humu ndani mpaka utakapotimiza ahadi yako ya kumfukuza huyo binti.
Sasa Shemu, nimekuta kwa mambo haya mawili.
Aha.
Kwanza ni kuhusiana na picha ambayo umenionyesha. Hivi yule binti ni unajuana naye kweli?
Ndiyo Shemu, umempenda nini?
Ah, hapana Shemu. Sasa hiyo picha umeonyesha Dante?
Hapana, hajaiona. Si unakumbuka siku ile pale alikataa kuangalia?
Basi nitumie mimi hiyo picha.
Mimi mbona nishaifuta?
Okay. Unaweza ukanipeleka sehemu ambayo anaishi yule binti Ila nataka iwe siri yetu kati yangu mimi na wewe. Dante sijui chochote kile.
Kwa nini?
Naila, ni hatari sana kwa wewe kwenda, kwa sababu itabidi uingie ndani zaidi, mahali ambapo mawimbi hayafiki.
Sasa kama mawimbi hayafiki, maji yatatoka wapi?
Na hiyo ndio siri inayofanya hayo maji yawe dawa.
Basi mimi naenda kukuletea maji, Anti Rafiki utapona.
Mungu akutangulie Naila.
Kwa hiyo naomba uniambie KP, huyo anti Rafiki anaondoka humu ndani ama aondoki?
Haondoki.
Maji yananiita pole pole, giza chini ya uso wa mawimbi. Jina langu halisemi kwa midomo, lakini moyo wa bahari anajua. Nimezaliwa kati ya povu jeupe, nyoka wa taa wanacheza juu yangu, nyota zinapotea nikizama tena, nusu ndoto, nusu dunia ya watu. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Meli zilizokata tamaa.